Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama mnavyoona tutatoka airport kwenda kumchukua Bwana Muhammad huyo hapo.
Wabarakatuh. Alhamdulillah wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa dhalimin, amma ba'd. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu tabaraka taala na kumtakia kipenzi chake ambaye ni bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa kweli kuna wachache waliojua kama nilikuwa nimepata bahati ya safari kama hii, na kuna baadhi yao walikuwa hawajui kule nilipo. Alhamdulillah, niliweza kupata safari ya kwenda Umra na hii ilikuwa ni safari ya pili, na namshukuru Mwenyezi Mungu tabaraka taala kwamba ameitika mwitiko wangu na akanialika tena katika nyumba yake na kwenda kufanya ibada na kuomba tauba na kuomba maghfira na kuomba kile kimahitaji ambacho ninachokitaka kutoka kwake Allah tabaraka taala. Na pia ningependa kupasisha ujumbe kwamba kuna baadhi ya mafans followers wengine wajua nsiwajua, waliposikia niko katika mahali kama pale, walinitumia ujumbe wakaniambia kwamba ni wakumbuke katika swala, ni wakumbuke katika ibada. Na mimi madamu vile niko kule nimewakumbuka familia yangu na wao pia Waislamu jamian nimewakumbuka katika ibada na katika swala.
Karatasi wa
Na inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu tabaraka taala kwa wale ambao hawakufanikiwa kwenda, yote huwa ni nia, innal a'malu binniyat, inna
Innamal a'malu innamal a'malu binniyat.
innamal a'malu binniyat.
Naam.
Waswali inshallah na watie nia, na inshallah ipo siku wao pia itafika na wataitwa na Mwenyezi Mungu tabaraka taala na watakwenda kufanya umra. Na wallahi umra sio ibada ya rahisi. Mimi nimekwenda kule na nikajishuhudia na nikaona mwenyewe kwamba kule ukienda kufanya umra ama ukiwa umepata safari ya umra, unafaa uweke vitu viwili kwenye kichwa chako. Kwanza uwe ni self confidence, jambo la pili ile ibada ambayo umekwenda kuifanya kule uwe umeamua kwenda kufanya ibada. Sasa tumeona wengi wao manyanya mashallah, watu wazima ambao wamekwenda kufanya ibada, wengine mpaka imefika wakati hawawezi kutembea tena, mpaka imefika wakati sasa wanabebwa na wanawekwa katika wheelchair. Kwa hivyo jambo kama hili tukisikia watu wanakwenda umra, tusiwe na ile husnul dhann kwamba watu wanaenda umra just for fun maybe, ama watu wanaenda kusherehekea, watu wanaenda kucheza. La, umra si jambo rahisi. Umra ni kitu ambao kule wewe mwenyewe ukiwa uko pale chini katika Al-Kaaba utapatana na kila aina ya watu. Utapatana na watu ambao wazungumza kiujeuri, utapata watu wengine wa kusukuma, wengine washaku, ukiingia katika magrupu wengine wakupeleka hivi, wengine yani utafika wakati utaona yani wewe wapelekwa tu uko juu juu. Kwa hivyo tukiwa katika mahali kama pale, mahali patukufu, tunafaa tuwe na subra, tunafaa tuwe na hikma ili tusipate kuharibu ile ibada yetu ambayo tuliokwenda kuifanya katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala.
Basi tunakutakia safari njema na ibada iliyofaulu inshallah, umra mabrura.
Amin. Amin, shukran.
Na kwa vijana wetu wote basi tuwekeni malengo kama haya, basi tuwekeni nia kama hizi, nia za kufanya mambo mazuri, nia za kwenda haji, nia za kwenda umra, nia za kuoa kwa wale ambao hawajaoa. Ukiweka nia, tuambiwa na Waswahili, penye nia kuna njia, penye nia pana njia.
Pana njia.
Kwa hivyo nia ndio muhimu, na Mwenyezi Mungu awatakabalie wote wale ambao waliokwenda kufanya ibada hii ya umra na wale ambao wako njiani, Mwenyezi Mungu awatakabalie.
Amin. Amin.
Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asanteni ashabi na wapeni shukurani, ni mengi nimefaidi nisiyo ya tumaini, tena bila jitihadi kwa wepesi na makini, hizo ni zangu zawadi mlonipa ikhiwani. Mumenifunza busara na mambo kufikiria, ijapo yakinikera na moyoni kiumia, nimekuwa na subira na kwingi kuvumilia, sikuona ni hasara. Asanteni Nawambia mumenifunza hekima nisoipata chuoni, na sasa kijitazama siko sawa na zamani. Kwa ovu hulipa jema ifunzavyo Qur'ani, mumenitendea wema, pokeeni shukurani. Asanteni ashabi na wapeni shukurani, ni mengi nimefaidi nisiyo ya tumaini, tena bila jitihadi, kwa wepesi na makini, hizo ni zangu zawadi mlonipa ikhiwani. Menifunza kusubiri kitaraji kwa Wahabu, na mambo kutafakari kuepuka masaibu, na sasa hamunikeri na waona ashabu, mwanipatia mazuri ya kuongeza thawabu, ya kuongeza thawabu. Namaliza kiwaomba maneno mutafakari, mlengwa waniloamba ni mlo kwenye dari, ni tungo nimezimba kuwapa moyo wazuri, wala hapa sikufumba yaeleweka dhahiri. Dua ninawaombea ya Ilahi wape kheri, nimewasafia nia ovu talipa kwa zuri, twakuomba ya jalia utusamehe ghafuri, kwa yote tulokosea na yalona taksiri. Asanteni ashabi na wapeni shukurani, mengi nimefaidi nisiyo ya tumaini, tena bila jitihadi, kwa wepesi na makini, hizo ni zangu zawadi mlonipa ikhiwani. La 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 la. Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri. Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Sisi tu tayari kujitolea, dini yetu nzuri kuitetea.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.